Tuende kwenye sehemu ya tatu ambayo ni ya muhimu sana, kumpokea Roho Mtakatifu na nguvu zake. Na hapo ndipo nataka unipe masikio yako, kwa sababu tumekwisha kujua kwamba kuna kuwa na nguvu pasipo Roho Mtakatifu na kuna kuwa na Roho Mtakatifu pasipo nguvu za Roho. Na sasa tunakuja kwenye kumpokea Roho Mtakatifu na nguvu zake. Ndio hiyo ambayo nilitangulia kusoma Matendo ya Mitume mstari wa sura ya kwanza mstari wa 8. Anasema, lakini mtapokea nguvu. Neno hilo nguvu Kiyunani ni dunamis. Akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Uyahudi kote na Samaria, hata mwisho wa nchi au miisho ya dunia. Ukisoma katika Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4 hadi wa 5. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4 hadi wa 5 imeandikwa, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili. Hii neno dalili manake ni udhihiriko, za Roho na za nguvu. Hilo nguvu ni dunamis, ili imani yenu isiwe katika hekima. Neno hili hekima Kiyunani limetajwa kama Sofia. Sofia lina maana ya vipaji, yani uwezo fulani wa kufanya jambo kwa ustadi, kwa umahiri ambao ni asili ya kuzaliwa nao, ndio Sofia. Kwa hiyo anasema nilipokuja kwenu, anawaambia Wakorinto, sikuja kwa maneno ya Sofia. Sasa kama kuna Sofia humu ndani, samahani, hii haikuhusu. Ila unaweza ukawa una jina la Sofia na una Sofia pia, yenye kushawishi akili za watu. Matumizi ya hekima Sofia yanasisimua na kuvutia nafsi, akili na hisia. Mtu ambaye ana Sofia, yani akianza kuzungumza hapa mtavunjika mbavu. Atasema hili mtacheka, atasema hivi mtacheka, mpaka msema hey, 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 anatua mbavu, anatua mbavu, anatua. Maana yake anagusa hisia za nafsi. Au mwingine ana ushawishi wa hoja, na unasikia akili inakubali point, point, point. Toka nimeanza kuzungumza hapa hakuna mtu aliyesema point, kwa sababu mimi sitoi Sofia hapa. Ingekuwa ni Sofia mngeshavunjika mbavu na kumeza mate mengi tu. Anasema Paulo kwamba mimi sikuja kwa ajili ya kushawishi akili za watu, kwa sababu maneno ya hekima yanagusa nafsi tu, hayagusi roho wala hayahusu kupambana na nguvu za ibilisi ndani ya mtu. Paulo anasema nalikuja kwenu kwa dalili za Roho na nguvu, ili mkiisha kufunguliwa katika nguvu za giza, kwa sababu nguvu za giza zinatolewa na nguvu za Mungu.
Ndio tumesoma hiyo kwa Filipi kule Samaria. Alitumia nguvu za Roho kutoa nguvu za Simoni aliyeweka pepo wachafu ndani ya watu wa Samaria. Na hata mchawi mwenyewe akasalimu amri kwa nguvu za Roho. Sasa Paulo anasema nilikuja kwa Korinto, sikuja kwa akili za kushawishi binadamu, nalikuja kwa dalili na nguvu za Roho. Nguvu za Roho kazi yake kubwa ni kuumba asili ya uungu katika tabia ya anayepokea maneno ya Injili ya Yesu Kristo. Hizo nguvu zinapoingia ndani ya mtu baada ya kupokea Injili ya Yesu Kristo, zinavunja kazi za Ibilisi. Mtu anafunguliwa katika vifungo hivyo na imani yake inajengwa juu ya nguvu za Mungu. Hii ndiyo tofauti kati ya kanisa bandia na kanisa halisi la Kristo duniani. Shetani ni muhuni wa kawaida. Wakati wa jumbe za maana kama hizi anakunongoneza, hilo sio la kwako, ni la wale. Kwa hiyo unajiondoa. Anawasema wale. Mimi siwasemi wale. Nasema na wewe uliyeko hapa, na wewe unayetazama na kusikia kupitia vyombo vya habari. Ujumbe huu ni kwa ajili yako binafsi. Je, wewe una nini hapo? Una nguvu za giza na huna Roho Mtakatifu? Au Roho Mtakatifu anakaa kwako, umemwamini Yesu Kristo, lakini bado huna nguvu zake? Uko wapi? Majibu kwa wote ni Yesu ameagiza, na agizo hilo linasimama hata sasa hivi saa 6 karibu na dakika 55, kupokea Roho Mtakatifu na nguvu zake. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Manake kuna nguvu ambazo Roho Mtakatifu anapokuja juu yako, si kwamba anatua kichwani tu, lakini anazama ndani ya roho yako, na akizama ndani ya roho yako, huko ndani ya roho yako anaanza kuachilia nguvu zake, na zile nguvu zake zinakuja mpaka kinywani mwako, unaanza kuzungumza kwa lugha nyingine ambayo hujawahi kuzungumza toka umezaliwa. Alafu unashangaa nafsi yako, mwili wako unachemka, unasisimka, unasema nini kinachoendelea? Hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu tayari imetua ndani yako na inaanza kutenda kazi ili imani yako ijengwe juu ya nguvu hiyo na sio juu ya maneno ya hekima ya kushawishi akili za watu. Hiyo ndiyo injili yenyewe. Hiyo ndiyo injili yenyewe.